Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu pendwa ya Dar Live Trends. Lakini ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe kama mtazamaji wetu ni kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends. Lakini pia usisahau kutana ama kubofya hiyo alama ya kengele ambayo utaiona hapo katika simu yako. Na leo upo na mimi mtangazaji wako Miss Kid Zay, na nipo hapa bwana kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote hapa Afrika lakini pia worldwide. Na leo nataka nikuletee habari inayohusiana na mwanamama kutoka kule South Africa. Na mwanadada huyu tunajua ni mtu wa Uganda, lakini kwa sasa hivi yupo kule South Africa kama Zari the Boss Lady. Huyu ni mwanadada ambaye ni mpambanaji sana, tunaona aliweza kuwalea watoto wake zaidi ya miaka kama mitatu hivi akiwa kama single mother watoto. Lakini pia tukumbuke kwamba mwanadada huyu bwana alikuwa na ugomvi mkubwa sana kati yake yeye na mzazi mwenzake, na walikuwa wanatupiana madongo mengi mengi sana, lakini mwisho wa siku unaambiwaje? Hakuna kitu kisichokuwa na mwisho, naambiwa hakuna marefu asiokuwa na nta, hakuna marefu asiokuwa na ncha. Hivyo mwisho wa siku basi mwanadada Zari na Diamond tunaona sasa hivi ni watu ambao wanaelewana sana, hadi tumeona Zari aliweza kuja hapa Tanzania kwa ajili ya kuwaleta watoto kwa Diamond. Mambo yalikuwa ni mengi sana, watu walizungumza mengi sana, wengi walisema Diamond na Zari wamerudiana, wengi walisema hivi na hivi, lakini mwisho wa siku bwana, maneno hayo bwana walikuja kuyakanusha na kusema kwamba hakuna kitu kama hicho, bali wao kuja kwa Diamond, Zari kuja kwa Diamond kwake ama kuwaleta watoto kwa Diamond, kitendo hicho kiliwafanya watu wengi wazungumze mambo mengi sana. Lakini Zari aliweza kufunguka na kusema kwamba ujio wake yeye ni kuhusiana na watoto wake kwa ajili ya kuwaleta kwa babao, kwa sababu kule walivyokuwa kule South walikuwa wanamsumbua sana, na mwisho wa siku akaona ni kwa nini yeye na mzazi mwenzake wasiwe kitu kimoja kwa ajili ya watoto wao, na hiyo ndio sababu iliyofanya Zari na Diamond kwa sasa hivi tunaona wapo pamoja sana sana sana. Lakini pia Zari ameweza kufunguka na kusema ya kwamba Zari bwana ameweza kufunguka na kusema ya kwamba kama Diamond anataka kuwa na mahusiano mazuri na Zari, yani kama Diamond anataka kuwa na mahusiano mazuri na yeye Bi Zari, kitu ambacho anatakiwa kufanya kwa sasa hivi mahusiano yao, lakini tukumbuke walishakanusha kama si wapenzi, bali ni mahusiano mazuri kuhusiana na watoto wao. Basi mwanadada Zari amezungumza na kusema kwamba kama Diamond anataka kuwa na mahusiano mazuri na yeye, anachotakiwa ni kuwahendo na ama kuwajali watoto wake, lakini pia licha ya kuwajali pia awe na mawasiliano mazuri na Bi Zari kwa ajili ya watoto wao, lakini pia asizungumzie masuala ya kimapenzi na yeye, kwa sababu yeye kwa sasa hivi hamwazii yeye, bali kitendo kilichomfanya yeye awe pamoja na yeye kwa sasa hivi awe na mawasiliano mazuri ni kwa sababu ya watoto. Hivyo heshima ifuate mkondo wake, yani abaki katika mipaka yake ya kwamba wawe kama walezi ama wazazi ambao wanawalea watoto wao vizuri, bali asizungumzie masuala ya kimapenzi kwa sababu hilo ndio kitu ambacho Zari. Hivyo basi kama alivyosema mwanadada Zari ya kwamba kurudiana kwake yeye na Diamond si kwa ajili ya mapenzi, na Diamond hata afanye nini kwake yeye Zari hawezi kurudiana naye kwa sababu yule ni kama mzazi mwenzake na si mpenzi wake tena. Yeye ana mahusiano yake kama alivyosema, na Diamond pia kama ana mahusiano yake anatakiwa endelee na mahusiano yake na si kumwazia Zari tena, kwa sababu yeye kama yeye kwa sasa hivi hawezi kuwa na mahusiano tena na yule msanii ambaye anajulikana kwa jina la Diamond ama yule mzazi mwenzake, kwa sababu yeye kama anataka kumrudia kitu kama hicho bwana aweze kukifuta katika kichwa chake, kwa sababu yeye kuwa na mahusiano yake, kuwa na mawasiliano mazuri na yeye, kitu kilichofanya awe na mawasiliano mazuri ni kwa ajili ya watoto wake, kuwafanya wawe na furaha, lakini si kwa ajili ya kumfanya Diamond aweze kurudi kwake kwa ajili ya mapenzi. Hivyo basi Zari ameweza kufunguka na kusema ya kwamba Diamond asije akawazia kitu kama hicho hata siku moja. Hivyo basi kama alivyoeleza mwanadada Zari na kutoa onyo kubwa sana kwa Diamond ya kwamba kitu ambacho anatakiwa kufanya Diamond kwa sasa hivi ni kubadilika na asione kile kitendo cha Zari kuja Tanzania kwa ajili ya kuwaleta watoto, asijione, asijipe majivuno sana ya kuona yeye ndo kashampata Zari, Zari mara anamshobokea kitu kama hicho, akifute katika akili yake, kwa sababu kitu alichokifanya Zari ni kuwafanya watoto wake wawe na furaha, lakini pia ni kitu ambacho amefanya kwa watoto wake kwa sababu ya kuwaona watoto wake wapo Katika furaha, lakini wajihisi kama kweli wana baba, lakini pia ni haki yao ya msingi watoto kuwa karibu na baba yao. Lakini pia kitendo hicho pia Zari ameweza kufunga na kusema kwamba Diamond asije akafikiria kwamba yeye hataweza kurudi tena tena kwa Diamond, kwa sababu Zari sasa hivi ni mwanamama ambaye anaonekana yupo katika mahusiano yake, lakini pia asione kama vile amewaleta watoto kwa ajili ya kujifanya yeye aweze kurudiana na yeye tena. Kitu kama hicho Diamond aweze kukifuta katika akili yake. Hivyo basi kama alivyosema mwanadada Zari ya kwamba kwa sasa hivi yeye kama yeye ni mtu na mahusiano yake. Hivyo basi Diamond anachotakiwa kufanya sasa hivi aache masihara yake kabisa na asione kile kitendo cha yeye kuja hapa Tanzania kwa ajili ya kuwaleta watoto, asione kama hicho ndo kitu ama ndio sababu kubwa ya kuweza kufanya yeye kiki, ya kuweza yeye kujiproud kuweza kufanya hivi. Kitendo cha kuwaleta watoto ni kwa ajili ya watoto wake kuwafanya wawe na furaha, lakini pia ni haki ya msingi ya watoto kuwa karibu sana na baba yao kuliko kitu kingine chochote. Lakini pia asione kama yeye ndo kashampata Zari, kwa sababu yeye ana mahusiano yake kwa sasa hivi. Hivyo kitu ambacho anatakiwa kufanya Diamond sasa hivi ni kufanya heshima, waheshimiane, waweze kuwalea watoto wao vizuri. Lakini pia yale masuala ya kiki kama yeye anatakiwa sasa hivi abadilike, awe kama baba bora, bali si bora baba. Lakini pia anaendelea kusisitiza kwamba amuheshimu na waheshimiane vizuri sana ili waweze kuwalea watoto wao katika mazingira mazuri zaidi. Hivyo basi kama alivyosema Diamond ya kwamba shida yake yeye na Zari ni kwamba kwa sasa hivi ni wazazi ambao wanaelewana sana, na ndio maana suala hilo baadhi ya mashabiki wao wengi wanashindwa kuelewa ya kwamba wawili hawa wapo kimapenzi ama ni kwa ajili ya watoto tu. Na kitu hicho ndio kitu ambacho Diamond amejaribu kukielezea kwamba wao, yeye na Zari kwa sasa hivi ni walezi tu, bali si wapenzi. Hivyo wale watu ambao wanafikiria kwamba wao ni wapenzi wajaribu kuweka mawazo hayo pembeni, kwa sababu wao, yeye na Zari sasa hivi ni kama walezi. Lakini pia Diamond ameweza kufunga na kusema kwamba hajutii kupata watoto na Zari, kwa sababu mwanadada Zari ni mwanadada ambaye anajielewa sana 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 kuliko baby mama yake yeyote aliyekuwa naye. Lakini pia ameweza kufunguka na kusema kwamba yeye na Zari kwa sasa hivi si wapenzi na hawatarajii kuwa wapenzi, kwa sababu kurudiana kwao wao ni kwa ajili ya watoto wao na kurudiana kwao si kwa ajili ya mapenzi. Hivyo basi unachotakiwa mtazamaji wetu wa channel yetu pendwa ni kutoa maoni kutokana na update zote hizo ambazo mie nimekuletea hapo. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu ili uwe wa kwanza kujipatia zile habari zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Lakini pia ukumbuke ya kwamba maoni ni kitu muhimu sana kwako ili sisi tuweze kujua ni kitu gani ambacho wewe kama mtazamaji wetu unakihitaji.